Wanasema kwamba hakuna ambaye alilala nchini Syria siku ambayo habari za kupinduliwa kwa Assad zilienea nchi nzima. Wakazi wa Damascus wameelezea namna ambavyo walikuwa wakisubiri kwa wasiwasi kabisa habari juu ya kile ambacho kitatokea katika mji mkuu wa Syria usiku kucha. Baada ya saa kadhaa za ripoti za waasi kukaribia zaidi na zaidi, vikosi vilitangaza kuwa Damascus ni huru mbali na mtawala wa muda mrefu Bashar al-Assad mapema siku ya Jumapili. Video ambazo hazijathibitishwa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii zimeonyesha watu wakishangilia barabarani na kuwakaribisha wapiganaji hao waasi pamoja na wafungwa wakiachiliwa huru kutoka katika magereza mbalimbali katika nchi hiyo. Wanasema hakuna mtu aliyelala nchini Syria siku hiyo. Hakuna Msiria aliye ng'ambo ambaye alilala. Lanila Katali ambaye anaendesha ukurasa wa Facebook wa Human of Damascus alisema hayo. Jamii nzima ilikuwa imeshikilia simu zao wakisubiri habari za mwisho. Anasema kwamba ninahisije kuzidiwa, sote tunahisi kama, anasema tumekuwa chini ya maji kwa kweli kwa miaka 13 na sote tulipumua tu. Anasema kwamba mimi najua kwamba kuna watu wengi ambao ni wakubwa zaidi kuliko mimi ambao wamepitia mengi sana. Alisema alikuwa na hisia mchanganyiko tangu mashambulizi ya makundi ya waasi yaanze, lakini hakuwa na hofu tena. Anasema kwamba Dan Maki, mwandishi wa habari ambaye anaishi Damascus, ameelezea matukio ya Jumapili asubuhi huko Unymad, ambapo ni nyumbani kwa mashirika muhimu kabisa ya serikali ikiwa ni pamoja na Wizara ya Ulinzi pamoja na vikosi vya wanajeshi vya Syria. Watu walikuwa wakifyatua risasi hewani, watu walikuwa wakicheza, kupiga picha na kulia, alisema. Nilizungumza na askari kutoka kwa wanamgambo, mmoja alisema kwamba alikuwa akijiandaa kwa hili kwa muda mrefu. Hakuwa akishiriki katika mashambulizi ya Aleppo, lakini alipoona waasi wakiwasili viunga vya Damascus ndipo alipochukua silaha. Alisema baadhi ya wapiganaji hao waasi walikuwa wakitumia magari ya jeshi la Syria ambayo yalitelekezwa. Nilipokuwa nikiendesha gari kuzunguka Damascus, niliona jeshi la Syria likitembea wakiwa katika nguo za kiraia barabarani bila kujua wapi wanakwenda. Ingawa kuna sherehe, alisema wasiwasi wa watu ulikuwa ni usalama na kuhakikisha kuwa hakuna mapigano ndani ya safu ya upinzani. Mkazi mwingine wa Damascus ambaye aliomba kutokutajwa jina aliambia BBC kwa mara ya kwanza kabisa kuwa kuna hisia za kweli za uhuru. Tunachokihisi kinafanana sana tulivyohisi wakati wa mapinduzi ambayo yalipoanza mwaka wa 2011. Huu ni mwendelezo wa ndoto ambayo ilikuwa imeanza mwaka huo. Alisema kuwa Wasiria wengi wanahisi hofu pamoja na wasiwasi juu ya siku zijazo, lakini leo watu wote wa Syria wanasherehekea tu. Kusini zaidi tunakutana na Yazad Amiri, ana duka dogo la simu katika mji wa Deraa ambapo wanamgambo wa kiraia ambao wanashirikiana na Hayat tayari wamedhibiti maeneo hayo. Aliambia BBC kwamba anasafiri pamoja na rafiki zake hadi katika mji mkuu wa Syria kusherehekea. Tulipoamka na kuona habari hiyo, mwanzoni hatukuweza kuelewa au kufahamu kabisa. Watu waliogopa sana uvumi, lakini tulipogundua kuwa ni kweli, tulipanda magari yetu na sasa tuko njiani kuelekea Damascus kusherehekea. Watu walihisi kama wako ndotoni. Anasema kwamba tuliweza kuona watu wakilia, tuliogopa sana mpaka leo. Ali Amani amesema hii ni mara yake ya kwanza baada ya miaka mingi kuweza kuzungumza kwa uhuru. Nilikuwa siwezi kuondoka katika mji wangu mdogo au kutembea kwa uhuru hata kidogo, lakini sasa ninaweza kwenda popote ninapopataka. Lakini watu wengi wanaogopa mambo yasiyojulikana ya wakati ujao. Mwanamume Msiria huko London aliambia juu ya hofu kwa familia yake ambayo inaishi katika eneo la pwani la Syria. Amesema sisi ni Wakristo wa Orthodox ya Mashariki, ninaogopa familia yangu itachinjwa. Mtu huyo ambaye aliomba kutokutajwa jina Alisema kila mtu yuko katika hali ya hofu, wanajaribu kutafuta njia ya kutoka nje ya nchi. Familia yake inafanya maandalizi ya kuondoka Syria, lakini mipaka ya Lebanoni pamoja na Jordan imefungwa. Mifuko imejaa. Tunasubiri tu kuona kama viwanja vya ndege vitafungua safari ya ndege kwenda nchi yoyote ya jirani au kama mipaka ya nchi kavu itaruhusu makundi yoyote maalum kuondoka Syria, alisema. Ni kweli kwamba watu wanasherehekea kwa hofu, alisema. Hatujui nini ambacho kitaendelea siku za usoni baada ya waasi hawa kuchukua, kwa sababu waasi hawa ni Waislamu na wana itikadi kali. Sisi ni Wakristo, hatujui hatima yetu, alisema jamaa huyo. Mkazi mwingine wa Damascus ambaye aliomba kutokutajwa jina aliambia BBC kwa mara ya kwanza kabisa kuwa kuna hisia za kweli za uhuru. Tunachokihisi kinafanana sana tulivyohisi wakati wa mapinduzi ambayo yalipoanza mwaka wa 2011. Huu ni mwendelezo wa ndoto ambayo ilikuwa imeanza mwaka huo. Alisema kuwa Wasiria wengi wanahisi hofu pamoja na wasiwasi juu ya siku zijazo, lakini leo watu wote wa Syria wanasherehekea tu. Kusini zaidi tunakutana na Yazad Amiri, ana duka dogo la simu katika mji wa Deraa ambapo wanamgambo wa kiraia ambao wanashirikiana na Hayat tayari wamedhibiti maeneo hayo. Aliambia BBC kwamba anasafiri pamoja na rafiki zake hadi katika mji mkuu wa Syria kusherehekea. Tulipoamka na kuona habari hiyo mwanzoni hatukuweza kuelewa au kufahamu kabisa, watu waliogopa sana uvumi. Lakini tulipogundua kuwa ni kweli, tulipanda magari yetu na sasa tuko njiani kuelekea Damascus kusherehekea. Watu walihisi kama wako ndotoni. Anasema kwamba tuliweza kuona watu wakilia, tuliogopa sana mpaka leo. Ali Amani amesema hii ni mara yake ya kwanza baada ya miaka mingi kuweza kuzungumza kwa uhuru. Nilikuwa siwezi kuondoka katika mji wangu mdogo au kutembea kwa uhuru hata kidogo, lakini sasa ninaweza kwenda popote ninapopataka. Lakini watu wengi wanaogopa mambo yasiyojulikana ya wakati ujao. Mwanamume Msiria huko London aliambia juu ya hofu kwa familia yake ambayo inaishi katika eneo la pwani la Syria. Amesema sisi ni Wakristo wa Orthodox ya Mashariki, ninaogopa familia yangu itachinjwa. Mtu huyo ambaye aliomba kutokutajwa jina alisema kila mtu yuko katika hali ya hofu, wanajaribu kutafuta njia ya kutoka nje ya nchi. Familia yake inafanya maandalizi ya kuondoka Syria, lakini mipaka ya Lebanoni pamoja na Jordan imefungwa. Mifuko imejaa. Tunasubiri tu kuona kama viwanja vya ndege vitafungua safari ya ndege kwenda nchi yoyote ya jirani au kama mipaka ya nchi kavu itaruhusu makundi yoyote maalum kuondoka Syria, alisema. Ni kweli kwamba watu wanasherehekea kwa hofu, alisema. Hatujui nini ambacho kitaendelea siku za usoni baada ya waasi hawa kuchukua, kwa sababu waasi hawa ni Waislamu na wana itikadi kali. Sisi ni Wakristo, hatujui hatima yetu, alisema jamaa huyo.